Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Kwenda kwa nguvu ya jina la Simba, lakini sio kwa uchezaji.
LINGALANGALA, leo klabu ya Simba imepata mwenyekiti mpya Murtaza Mangungu. Vile wewe unamfahamu na unamzungumzia?
Tunamfahamu, ni mwanamichezo, mtu wa Kilwa, ndugu yetu Mtanzania, tunamfahamu. Kwa hiyo tunamkaribisha tu asubiri kipigo. Mi kama Yanga namkaribisha asubiri kipigo, na kwa kuwa timu yake haina uvumilivu ajiandae kuondoka.
Kweli kabisa.
Aondoke kivipi wakati leo amepiga ameshinda kwa kura nyingi?
Mapema sana.
Kapata kweli kashinda kwa kura nyingi, lakini uwanjani katoa draw na kanusurika pamoja na kupewa penalty. Kwa hiyo ndo anaelekea kuondoka haraka. Kwa Simba ninavyowafahamu. Kwanza sijui kama leo kesho hawatarudia uchaguzi. Simba ninavyowafahamu.
Timu yako jana imefungwa, imepoteza mchezo dhidi ya Tanga na ikiwa katika maandalizi.
Huyu ana mechi tatu huyo mheshimiwa.
Nimekwisha jibu, mchezo wa kirafiki ni mchezo wa kirafiki tu. Huwezi ukawaumiza wachezaji wako wakiwa wanafanya mazoezi wenyewe kwa wenyewe uwanjani.
Kweli.
Sawa, mchezo wa kirafiki ni mchezo wa kirafiki. Asante.
Labda matokeo leo umeonaje?
Matokeo kwa kusema kweli bana, leo sikuridhika nayo kabisa kutokana na timu leo imecheza sana chini ya kiwango.
Kwa nini?
Unaona? Sasa sijaelewa tatizo liko sehemu gani katika utaratibu wa benchi la ufundi pamoja na kocha. Hatuweza kuelewa shida iko sehemu gani. So timu iliyocheza Zanzibar na timu mbili tulizocheza hapa na ile timu na ile mechi tuliocheza na TP Mazembe ni vitu viwili tofauti. Mechi na TP Mazembe tulicheza mechi, mpira ulikuwa ni mzuri. Naona mpira ulikuwa ni wa kasi. Lakini tunashangaa mechi mfululizo hapa, mechi na Dodoma Mji tumepata ushindi lakini kwa shida sana. Imekuja mechi ya Azam, bado timu imekuwa tena haipo chini ya kile kiwango, haipo juu ya kile kiwango tunachokijua sisi. Unaona bana?
Au mbinu mmezidiwa?
Sasa ndo hatuelewi kwamba formation ya kocha, naona bana shida iko sehemu gani? Naona bana. Kwa kwamba yani hatuelewi kwani tuna labda ni mbinu labda alizoingia nazo kocha kutokana labda tuna mechi ya kimataifa, labda msicheze sana mpira kwa nguvu kutokana na mechi ambayo labda ya tarehe 12 kule Kongo, au sababu mchezo tu mpira wa kawaida. Hatuwezi kujua kocha na wachezaji wake ambao waliingia na mbinu gani kwa siku ya leo.
Kwa hiyo nini kifanyike?
Mimi nafikiri kwa hili hapa kocha na benchi la ufundi kwa ujumla washaona matatizo yako sehemu gani. Nafikiri watakaa watajadili na swala litakwenda vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Shabani Hashim Kombola.
Asante.
Asante.
Vizuri. Kiukweli toka tumeanza ligi tumeanza vizuri. Lakini unajua katika mchezo wa mpira, ushanifahamu, kunakuwa na mapungufu hapa na pale. Kwa hiyo kweli tulikuwa na mapungufu katika game kama 4, 5, 6 hivi zilizopita. Tumepoteana, lakini tumepata mwalimu mwingine amekuja ametengeneza timu na nafikiria mnaanza kuiona wenyewe kwamba Azam inarudi katika hali yake ambayo tumeanza nayo msimu huu kwa kweli. Yes.
Leo kiwango cha refari huwaga inakuwa kama lawama nyingi sana katika mechi.
Najua kwamba sitaki kuzungumza sana nikaja nikaonekana kama nawapa lawama, lakini vitu ambavyo tunakuja kwa sababu sisi tunaonekana tuko wachache, kwa hiyo hata tukisema tunaonekana kama labda vile tunajitetea, lakini mambo ya marifari ambayo wenyewe tunajua marifari kwamba udhaifu wao uko wapi na tunajua kwamba marifari wako vipi. Kwa hiyo simlaumu sana, amechezesha, amejitahidi kadiri ya uwezo wake.
Kwa hiyo matokeo umeyakubali?
Matokeo nimeyakubali kwa mikono miwili, kwa sababu naamini vijana wangu wamepambana vya kutosha kuweza kupata matokeo na tulikuwa tuna uwezo wa kushinda, lakini
Performance ya mchezaji gani wa Azam leo ambayo imekukosha sana?
kwa kweli wachezaji wote nimpe pongezi labda za dhati goalkeeper wangu namba 1, kwa kweli ameonyesha uwezo mkubwa sana na naamini kwamba ataendelea kuonyesha uwezo mkubwa akiwa pale golini.
Kwa sasa hivi tatizo la kipa hamna tena.
Tunashukuru kwa hilo, tunashukuru. Tatizo kwa upande wangu ninavyomuona leo na katika game za kirafiki, na hisi tumejua kwamba sitaki kuzungumza sana nikaja nikaonekana kama nawapa lawama, lakini vitu ambavyo tunakuja kwa sababu sisi tunaonekana tuko wachache, kwa hiyo hata tukisema tunaonekana kama labda vile tunajitetea, lakini mambo ya marifari ambayo wenyewe tunajua marifari kwamba udhaifu wao uko wapi na tunajua kwamba marifari wako vipi. Kwa hiyo simlaumu sana, amechezesha, amejitahidi kadiri ya uwezo wake.
Kwa hiyo matokeo umeyakubali?
Matokeo nimeyakubali kwa mikono miwili, kwa sababu naamini vijana wangu wamepambana vya kutosha kuweza kupata matokeo na tulikuwa tuna uwezo wa kushinda, lakini
Performance ya mchezaji gani wa Azam leo ambayo imekukosha sana?
kwa kweli wachezaji wote nimpe pongezi labda za dhati goalkeeper wangu namba 1, kwa kweli ameonyesha uwezo mkubwa sana na naamini kwamba ataendelea kuonyesha uwezo mkubwa akiwa pale golini.
Kwa sasa hivi tatizo la kipa hamna tena.
Tunashukuru kwa hilo, tunashukuru. Tatizo kwa upande wangu ninavyomuona leo na katika game za kirafiki, na hisi tume
Sikaumia wale. Hachezi yule timu kwa wapi huko Kongo. Hata ule ukimkanyaga mara mbili unafikia anarudi yule.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.